Hilo ni muhimu kabisa.
Kabisa.
Lakini Steve Nyerere, sasa hivi tunaona umebobea kwenye masuala ya siasa muda mrefu sana.
Of course.
Ehe. Labda kitu gani kimekugusa mpaka umekuwa kwenye swala la siasa, na pia tunakuona unapambana sana ni kupigania vitu ambavyo viende sawa kwa ajili ya mama na wale wengine waliopita. Labda kitu gani kilikuvuta kwenye siasa na sio kwenye masuala mazima ya kuigiza?
Mimi ni mwigizaji. Hulka ile nembo ya uigizaji haitoki. Na ndio maana
Haitoki,
Haitoki kweli.
hapa wewe muiti kama huyu mtangazaji. Unataja kwamba ameshacheza show na nini. Ile ndio introduction ya haya yote.
Ndio.
Sijui umeelewa. Na ndio maana leo Schwarzenegger pamoja akacheza sinema Terminator nini, lakini alikuwa governor Marekani.
Ndio. Ni kweli.
Sijui umenielewa. Ni governor, alikuwa mbunge Marekani.
Ndio.
Leo tuna wa Nigeria magavana. Tuna nani pale Kenya? Huyu anaitwa nani mwanamuziki?
Mike Sonko. Nani? Jaguar.
Mwanamuziki Jaguar.
Jaguar.
Ni governor Kenya.
Ndio.
Ni lazima ujiongeze. Mimi na uwezo. Sijisifii. Na uwezo ni zaidi ya mwanasiasa. Umeshanielewa? Na uwezo, najua ninachokifanya.
Ndio.
Moja ya sifa ya binadamu ya kwanza kujiamini. Vijana wengi wanaamini ajira ndo mwanzo wa maisha. Lakini pindi unapozaliwa tu na mama yako ukakua, yani unaanza tu ile ng'aa umezaliwa, hiyo tayari ni ajira namba moja.
Ajira tayari.
Umeshanielewa? Unaweza ukawa unataka ajira serikalini, wewe ni mpumbavu. Kisomo chako ni kitambulisho kama cha NIDA. Umeshanielewa? Elimu yako ni kitambulisho kama cha NIDA.
Ndio.
Tuna wangapi wana elimu lakini Juma anatangaza ana mshahara?
Kweli, kweli, kweli.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Sijui umenielewa?
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa 90% ya vijana wenzetu wanaamini elimu ndio ufunguo wa kupata ajira. Elimu ni kitambulisho cha NIDA. Juhudi, umeshanielewa? Juhudi ni kitambulisho cha mafanikio.
Cha mafanikio.